SACCOS haiwezi kustawi kama taasisi bila kumwona mwanachama wake anakuwa na uhuru wa kifedha. Maana ya pamoja tunastawi, tunatamani kuona mwanachama kuanzia chini anakuwa na uhuru wa kifedha. Hivyo basi tunasimama pamoja na kuistawisha Bandarini SACCOS. Dhana nzima ya uhuru wa kifedha tunaweza tukasema kwamba ni uwezo wa mtu kuweza kutosheleza mahitaji yake ya kifedha kwa uhuru bila utegemezi na bila shinikizo la madeni. Uongozi wa Bandarini SACCOS umeweka mikakati kadhaa ili kukuwezesha wewe mwanachama uweze kuwa na uhuru wa kifedha, kwani nyinyi ndio ambao tunakutanisha nguvu na kuweza kustawi pamoja. Hivyo basi kuna vitu kadhaa ambavyo tuliviweka kwenye mkakati, ikiwa mojawapo ni huduma bora za akiba na mikopo. Tunaposema akiba, tunamaanisha akiba ya lazima, michango yetu ile ambayo tunaiweka kila mwezi ya lazima, lakini pia tuna akiba za hiari. Hii itatusaidia kuweza kuwa na nidhamu ya kutunza fedha. Lakini pia tuna mikopo, huduma bora za mikopo, kwa maana ya kwamba tunatoa mikopo rafiki, mikopo ambayo ina riba nafuu, lakini pia mikopo ambayo inalenga katika miradi ya uzalishaji. Tunaposema miradi ya uzalishaji, ili baadaye sasa tusije kuwa kukosa ule uhuru wa kifedha, tunatamani ukichukua mkopo kwetu uende ukafanye uzalishaji, ile hela ifanyaje, iduplicate, si ndio maana yake? Hapo tutakuwa na uhuru wa kifedha. Lakini pia tuna swala zima la elimu ya fedha. Elimu ya fedha kwa maana kwamba tunatoa usaidizi katika masuala mazima ya mtu mmoja mmoja akija ofisini ama tu kama hivi tunapokutana kwenye hizi semina, tunatoa elimu ya masuala mazima ya budgeting, budget binafsi, jinsi ya kudhibiti madeni, lakini pia hata kukuza mitaji yetu binafsi katika hizo biashara zetu na mambo yetu mengine binafsi katika masuala mazima ya maendeleo. Tuna pia uwezeshaji katika biashara ndogo ndogo, lakini pia miradi ya ujasiriamali. Bandari SACCOS inawezesha kutoa mikopo ya vikundi kwamba mnaweza mkaji organize as kikundi, lakini mkija pale tunaweza tukasaidia hivyo, lakini ndani ya hiyo mikopo ya vikundi tunaweza tukatoa assistance pia ya kufanya follow up ya kile ambacho mnaenda I mean kwenda kukianzisha kama ni mradi, ama pia tunaweza tukatoa elimu pia ya biashara katika vile ambavyo mnaweza mkaenda kuviendeleza.